Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mfuatiliaji wa 2GETHER. Bado tuko na Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram kama nilivyokuambia. Leo bwana ameweza hapa kuposti video kadha wa kadha ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo watu wame accept challenge ambayo Diamond Platnumz alifanya na Zuchu, ambapo Diamond Platnumz alikuwa anatoka kazini kwake na akapokelewa na Zuchu kwa mauno kweli kweli. Kwa hivyo ile imegeuka kuwa challenge ya wimbo wa nani, Diamond Platnumz amekuwa hapa akiziposti. Sasa hapa hii ni video ambayo jamaa anadai kwamba wanawake watatu lakini wao wanaishi makabrini. Anasema kwamba na wako kule kwa ajili ya utajiri. Kwamba bwana tafuteni utajiri, toeni kafara. Jamaa ndo anasema hivyo. By the way, nitakuwekea video mwishoni kama ambavyo nimekuwa nikifanya. Video hizi nakuwa naziweka mwishoni. Sasa hapa huyu jamaa bwana baada ya kuwa ameiposti hii challenge, Diamond Platnumz akaja akatia neno kwa kusema kwamba hii inaitwa kupatwa kwa challenge. Jamaa na wake watatu na anakasifia kweli kweli kamke kamwisho. Kamke kamwisho ni hako kaliko vaa nguo za madoadoa. Mke wa kwanza ni huyo mwenye nguo nyeupe, mke wa pili ni huyo mwenye nguo nyeusi, mke wa tatu ni huyo wa madoadoa. Sasa anakasifia kweli kweli hako kamke kamwisho kwa sababu anadai kwamba kana kalio kubwa kweli kweli. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba hii inaitwa ni kupatwa kwa challenge. Huyu akaja akasema kwamba hawa makabrini hawa wamefufuka, ama anasema kuna msyuka namuona. Akaja akasema comment nyingi watu wanacheka wanaenjoy, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masiara mpaka mahala walipolala marehemu. Hii dunia ni mapito kwa sote. Hao walikuwa kama nyie, walicheka, walienjoy na kufurahi. Sasa wapo mbele za haki. Jitafakari kesho yako ahera, tujiandae kukutana na Allah. Huyu akaja akasema kwamba kudhihaki marehemu sio fair. Huyu akaja akasema mnatumia sanaa kufanya ushirikina, kiredio huyo. Sasa kwamba hayo makaburi yanawaangalia kwa huruma, maana ipo siku wote mtalala hapo. Yanasema nyie rukeni rukeni tu kama bisi kwenye sufuria. Yanasema kwamba makaburini kweli hata hamuwazi kama mtakufa. Mimi nikipita tu makaburini napata hofu. Nawaza tu nitakufa muda wowote. Huyu anasema laiti watu wangejua uzito wa ndugu zetu waliopo makaburini, basi wangewaombea dua na msamaha na sio sehemu ya kucheza. Anasema Mungu tupe mazingatio. So kila mmoja hapa amelalamika kuhusiana na hiyo issue ya hawa kushutia makaburini challenge.
Wake zangu hao wameshatoa kafara hapo, wameshiba damu. Sasa wewe mke mkubwa wewe, nyeusi mke wa pili, wajini wangu hao wananyonya damu hao. Mimi nalala makaburini na wake zangu. Mama yangu mimi. Yangu makata. Nzuri hao jamani. Tafute hela tutoe kafara. Sasa ule mke wako yule wewe utaenjoy. Mama, japo taka wana lakini niende kwa nani mimi ni? Kine mmenizidi. Haya, rudini nyumbani. Nakuja bebi wenu.